Njia ambayo si rahisi kuipitia.
Habari mtazamaji wa Mwalimu TV, karibu katika kipindi kizuri, kipindi cha mahusiano. Langu jina ni mimi Helen Musa, ukipenda niite Jifena. Lakini leo siko peke yangu, niko na
Rachel Arias, karibu sana katika kipindi chetu kizuri. Leo tutazungumzia mambo ya kuepuka mwanamke unapokuwa kwenye mahusiano.
Ndiyo njia nzuri inayofaa kwangu.
Na mambo haya, mpenzi mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki wakati huu, yatakusaidia wewe ambaye uko kwenye mahusiano na wewe ambaye unatarajia kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu mambo haya ni mambo ambayo tumejikuta wengi tunayafanya sana, na haya mambo kwa siku ya leo yanamhusu mwanamke. Kwa hiyo tutaongelea hapa haya mambo yako 15 ni mambo ambayo wewe mwanamke unatakiwa uyaepuke unapokuwa kwenye mahusiano. Basi atakuwa na faida kwako pia wewe mwanamke ambaye hauko kwenye mahusiano. Pale utakapoingia kwenye mahusiano utajua namna gani ya kuepuka, kwa sababu ya mambo 15 ukiyafanya inaweza kumfanya mwanaume akarudi nyuma katika hayo mahusiano, na baadaye ukaanza kuuliza nimekosea wapi, lakini kumbe kuna baadhi ya makosa ambayo uliyafanya huko mwanzoni. Dada Recho, tukianza na jambo la kwanza, ni jambo gani?
Jambo la kwanza ni kuwa mkimya kupitiliza katika mahusiano. Kuna watu huwa ni wakimya sana wanapokuwa na wapenzi wao. Mfano, mtu anakuwa na mpenzi wake, wanahitaji kupanga mambo fulani kuhusu mahusiano yao, unakuta chochote anachoambiwa anaitikia tu ndio. Hiyo inaboa sana katika mahusiano, na hiyo huwa inamfanya mwanaume kugaili hayo mahusiano au kukatisha mahusiano yao mapema.
Na jambo la pili ni kuwa na shauku sana, yani kama mwanamke ndo punde tu mmefahamiana, mna wiki moja, mna wiki mbili, mna mwezi, lakini mwanamke umekuwa ni mtu wa shauku kubwa sana, yani muda wote unatamani umtext, muda wote unatamani umpigie simu, muda wote unatamani kuwa pamoja na yeye. Hapana, jaribu kutuliza kwanza pressure, jaribu kutulia ili kusudi uweze kuendana na flow ya mwenzako, sio kila muda unamtafuta, kila muda unataka hivi, ataona kama usumbufu. Kwako unaona ni kawaida, lakini kwake yeye anaona ni usumbufu. Na ndio maana unakuta wanawake wengi tunalalamika, nijali, anifanye nini, ni kwa sababu gani? Yani sisi tuna shauku kubwa sana kufanyiwa kile kitu ambacho yeye kwa muda huo hajapanga kukifanya au hajapanga kukwambia. Unakuta sasa sisi tunataka hivyo vitu tupate kuvisikia kwa muda huo huo, tunataka hicho kitu tukipate kwa muda huo huo, kumbe kuna wakati wake. Kwa hiyo basi tunapokuwa kwenye mahusiano, punguza ile pressure, punguza ule muhemko wa kutaka yani kufahamu kila kitu, kutaka kujua kila kitu kwa muda huo. Kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo tulia na uendane na flow. Ya pili.
Ya pili, kuto kusimamia hisia zako kwa jamii. Unapokuwa kwenye mahusiano, kitu kikubwa cha kuzingatia pia zaidi Helen, ni kujua namna ya kusimamia hisia zako kwa jamii. Mfano, umekutana na story mtaani kuhusu boyfriend wako, mtu amekwambia kwamba boyfriend wako anakuchiti au tumemkutana na mtu fulani wakiwa na mahusiano mengine, sio lazima upaniki, utoe maneno machafu, ni lazima ujue kujizuia hisia zako wewe binafsi. Na unajizuiaje hisia zako binafsi ili kuendeleza mahusiano yako? Kwanza lazima uwe mpole au utafute njia nzuri ya kumuuliza mpenzi wako kama hilo jambo ni kweli au sio kweli. Na kama unaona hauna uhakika na lile jambo, ni bora kulipotezea. Sometimes kuwa mkimya inasaidia pia mahusiano yako kwenda vizuri.
Unatakiwa ukope kulingana na situation, sio kila kitu unakuwa una panic na kufanya vile ambavyo sivyo. Jua namna ya kucontrol hisia zako, nalo usiache hisia zako zikakucontrol wewe mwenyewe. Na la tatu, kosa ambalo ni la tatu utakiwa kufanya kama mwanamke unapokuwa kwenye mahusiano ni kwamba yani kuwa mtu wa kujisifu sana au kujigamba. Na maanisha nini ninavyosema hivyo? Yani unakuta ndio ni kweli umefanikiwa kielimu pamoja na kiuchumi, una vitu vingi sana, lakini unakuta basi unamwambia mpenzi wako mimi na hiki, mimi na hiki, mimi na kile, mimi nafanya hivi. My dear, sio wanaume wote wanafurahia, eh?
Yeah.
Kwa sababu anaamini kwamba mpenzi wangu anapokuwa na vitu kama hivi, ata ile heshima yangu kwake itapungua sana, kwa sababu ataona mimi sina kitu cha kumfanyia, kwa sababu ya kila kitu anacho. Mafanikio yako ni ya kwako mwenyewe. Muda mwingine usiyazungumzie mafanikio yako, bali acha mafanikio yako ya kuzungumzie wewe mwenyewe, kwa sababu wewe unaweza kuzungumzia vile unazungumzia kwa nia njema kabisa, yani pasipokuwa na tatizo, lakini kwa upande wa pili yeye anavyolichukulia ni kama mtu mwenye kujikweza, mtu mwenye kujigamba sana. Kwa hiyo wewe kwako unaona kawaida, lakini yeye kuna Ambayo inajijenga katika kichwa chake ambayo sio nzuri. Kwa hiyo vitu vingine tuviache, vijionyeshe vyenyewe, vijizungumzie vyenyewe na wala sio sisi kuvizungumzia. Umepandishwa cheo kazini, umeongezewa mshahara, umefanya nini, vitu kama hivyo hautakiwi kuvisema, bali kuna wakati utafika utavisema, na huenda hata vyenyewe basi yale mafanikio yako yani yatajisema yenyewe pasipo wewe kuzungumza.
Yatajisema.
Tuambie.
Jambo la tatu bwana ni tunasema kufeki maisha. Yaani tuepuke sana tunapokuwa kwenye mahusiano kufeki maisha. Watu wengi huwa wanafeki maisha yao wanapoanza tu mahusiano. Tunaitaga penzi changa jamani. Penzi changa ni yale mahusiano ya mwanzo kabisa mnapoanza mahusiano na mpenzi wako. Unakuta mtu anataka kujionyesha labda wa level fulani. Msichana unakuta wakati wote anataka ajionyeshe ni matawi ya juu sana. Labda leo amekuwa na appointment na boyfriend wake, ameenda na Uber, wakati uwezo wake ni wa kupanda daladala. Kuna wakati mwingine maybe yuko lazima mtu mwingine hata kuazima simu ili na yeye aonekane kwamba ni mtu wa kisasa.
Yuko katika klasi fulani.
Yes. Lakini kumbe hiyo itakufanya kwamba mpenzi wako atakapokuja kujua uhalisia wako, aidha akapunguza mapenzi na wewe, akakuona ni muongo, ni mtu ambaye huna msimamo, unafeki maisha.
Uhalisia.
Mtu atafikiria kwamba kama umeweza kufeki maisha tukiwa kwenye mahusiano yetu mwanzoni kabisa, vipi nikikuoa? Si unaweza ukaniigizia pia maisha? Hiyo pia inaweza ikakusababishia kuachana na mpenzi wako mapema au kuharibu mahusiano yako.
Na kwa kuongezea hapo kwa Rachel, kitu kingine ni kutaka kulipiwa nauli. Yaani mmepanga date pamoja na mtu wako, lakini wewe unahitaji kulipiwa nauli. Kama hauna pesa kwa wakati huo ya kuweza kumudu wewe usafiri wako, hebu jaribu kutoa udhuru kidogo kwamba sorry, naomba tufanye siku nyingine, kwa sababu siku hiyo wewe unaona kwako itakuwa iko vizuri na una pesa ya kutosha ya kuweza wewe kukupeleka pamoja na kukurudisha. Muda mwingine pandisha thamani yako, muda mwingine pandisha heshima yako kwa mwanaume. Sio kila kitu unataka kufanyie ndo kwanza mmekutana, haya ameomba mtoko pamoja na wewe, basi una tena una demand kwamba akulipie nauli. Hapana, mwache afanye, kwa sababu mwanaume hapaswi kufundishwa kwa mwanaume, bali mwanaume anataka kuonyesha wanaume wake. Kwa hiyo vile vitu unavyokuta unamwambia kufanyia hivi, kufanyia hivi, kufanyia vile, inakuwa sio vizuri kabisa. Anajiuliza kwamba mbona mwanamke kila kitu ana demand, ndo kwanza bado mapema hivi ashaanza kudemand hivi, je, vipi huko tunapoendelea huko mbeleni? Kwa hiyo hakikisha unaweza kujilipia nauli yako. Mmetoka date, unaweza umeenda umejilipia na umerudi pia umejilipia. In case kwamba akikwambia naomba nikulipie, hapo sawa, lakini sio wewe ndo demand yeye akulipie. Kwa hiyo jipange mwanamke, pandisha thamani yako, wewe ni malkia.
Yeah, so, sababu ya nne ni kupenda makeup kuliko kujipenda mwenyewe. Jamani, makeup sio jambo baya. Makeup ni jambo zuri. Lakini kuna wakati lazima uwe halisi, tunasema uwe natural. Mimi na Helen tuko natural, sijapaka makeup. Kwa hiyo sometimes kwenye mahusiano mwanaume anahitaji kukuona wewe na sio makeup. Sio kila mwanaume anapenda makeup. Kuna wengine bwana wanapenda watu natural.
Kweli.
Kwa hiyo unajikuta msichana mara nyingi makeup, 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 na makeup sometimes unaweza ikakupotezea muda hata kwenye mkiwa na safari au mkiwa na kitu chochote. Unajua kuna muda tukipaka makeup tunaonekana tofauti. Siku mpenzi wako amekuja asubuhi anakugongea babe, yaani ukiamka anakushangaa, "Huyu ndo yule au ni mtu mwingine?" Kwa hiyo jamani, tupunguze makeup, tujitahidi sana kuwa halisi, natural kama tulivyo. Hiyo pia itakuongezea thamani ya mpenzi wako kuendelea kukupenda zaidi.
Na tusemi kwamba kupaka makeup ni dhambi, hapana.
Yes.
Msije mkatuchukulia vibaya, mkatujaji vibaya, hatujasema ni dhambi, lakini paka kwa kiasi. Na kitu kingine pia ni kupatikana kwa urahisi. Namaanisha nini ninavyosema hivyo? Yaani unakuta umepigiwa simu, unapokea hapo hapo, umetumiwa meseji very fast, yani unajibu hapo hapo. Sisemi kwamba mpenzi wako akikupigia simu au akikutumia meseji usijibu, hapana. Lakini kuwa na pause kidogo.
Yeah.
Kuwa na pause kidogo, amekupigia simu, acha kama sekunde moja hivi mbili, alafu upokee. Amekutumia text, acha kama dakika 5 hivi Ujibu meseji yake. Sio basi amekutumia text hapo hapo huyo, amekupigia simu hapo hapo hapo, na unapokea. Yani anaona kama huyu mtu ni hana kazi mbali na kusubiria simu yangu, hana kazi mbali na kusubiria meseji yangu. Amekupigia simu, "Helen, uko wapi? Nataka leo tutoke." "Basi babe, nakuja." Wewe. Yani inaonekana kama wewe hauna kitu kingine cha kufanya, hauna kitu kingine ambacho unaweza ukawa uko bize nacho kwa muda huu, amekuita nao. Hapana, yaani inabidi mwanaume atumie nguvu kukupata. Sisemi kwamba ndo msumbue, kuna wengine ukiwasumbua sana wanakata tamaa. Kwa hiyo unapofanya hivyo unaongeza thamani yako, hata mwanaume anajua yes, nimetumia nguvu kweli, nimepambana hadi nimekuwa na Recho, nimempambania kweli kweli, sikumpata kirahisi. Kwa hiyo pandisha thamani yako wewe kama mwanamke. Ukipandisha thamani yako, mwanaume naye atapandisha thamani yako kwake. Jipende, jilinde na jithamini.